Morning. We worship you, Lamb of God. Oh, Yalababo Seketa Yalalabahane. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy. Holy Shalala Mahala Bakata Yalaba.
Oh, Lisa halala halala salala.
Lebo Sekete Lala Mahala Mazeketa Yalala Baboshi Yalababa.
Oh, mahala saba. King of kings and Lord of lords, we worship you. We give you glory.
Makata la leboshi yalaba.
Oh, Mahita Hisa Kapilaga.
Ilekete la leboshi yalaba mahala.
Come on, somebody pray in the spirit. Abidisa halalo segebidiga.
Ileketa la bosha
Abahala disia dololo. Ayaga hasabadia bidigi. Bahuka popia balagada. Yaula zihiti bidisa kabalaba. Yalizihita kabagabagi dialola. Obakata basahala digibi. You are the great God, you are. You are the awesome God. We worship you, we give you glory. Abizia kula lisa kabaga yaula siadibidisa agabelugala aubalusiti kabagadiala haisabatu kaba. You are highly exalted, God. You are highly lifted up. We give you praise, we give you honor. Abaleka dilaluzahila bada. I am above powers, I am above rulers of darkness, I am above every mountain. We give you glory, we give you honor, we praise you, we magnify, glorify your name. You are awesome, God. You never change, you never end. We thank you for another day you given us your life. Thank you for another day. You so God, we praise you, we honor you, we give you glory, we worship you. We concur with your word that this is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad. We shall see the goodness of the Lord in the mighty name of Jesus. We declare the day shall bring forth good time. We declare the day shall be a blessing to us. We declare, Lord God Almighty, this day shall bring miraculous of God. In the mighty name of Jesus, we command our day shall be good. It shall be great. In the name of Jesus Christ, I declare the purpose of God shall stand. I declare the perfect will of God shall stand. We frustrate every agenda of the enemy. We command confusion in the camp of the enemy. In the mighty name of Jesus Christ, I declare none of the scheme of the darkness shall stand. I declare no counsel of evil shall materialize. We materialize every scheme. We scatter every law gathering of the enemy. In the mighty name of Jesus Christ. Ela kabadosa kapakada. Yekopandidia dozakata. Ola pendekia bazukala. Yakata pandegada. I declare, Lord, abundance of God. We command doors to open up, doors of abundance to open up, doors of goodness to open up, doors of nations to open up. In the name of Jesus, we break every barrier. We destroy every opposition in the mighty name of Jesus. Oh, Maya Kalamadosia Kata Kalia Balos, you set us before us great and effective door, great Lord God Almighty door. We shall walk through it in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, we command every adversary to give way. We command every barrier to give way. Command every wall to fall. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, my Shanda Gadeba Kosataya. I declare, I declare, whatever looked impossible, it shall be possible. This day, this month shall be possible. This year shall be possible. Whatever where I follow, I command that door to swing open up. In the name of Jesus Christ, I declare, I declare, none shall be disappointed this day. None shall be disappointed this month. None shall be disappointed this year. In the mighty name of Jesus Christ. Alabalosia kalabagudagada. Yokopatita tasakatakapa. Yozokalabadiana. I call clients to come forth. We call desert to come forth. We call our control to show forth. None will be delayed. None will be withheld from us in the name of Jesus. We give you glory. We give you honor. We command the day. It will not come the spells of the one. We command the day to come the word of God that we declare in the name of Jesus Christ. Every Element shall align with the word of God, shall be a blessing to us. In the name of Jesus Christ, we worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. Let your name be glorified from the rising of the sun to the going down of the same. We give you praise, Lord. We magnify your name. No one can do the things you do. You are awesome, Lord. You are awesome, Jehovah. Oh, we love you more and more. We love you more and more. We love you more and more. Amashakate pazidi alama.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana.
Father, we thank you, we give you glory, and I pray I share your word this day. Let it come with power to change lives, to transform destinies. I pray every battle God lifted of you today. Be glorified and be exalted. Holy Spirit of God, have your way in our hearts, in our spirit. Lead us through this day. You are our teacher, our helper. Help us all through. I thank you and I give you glory, for none shall be disappointed. Receive all the glory, mighty God. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya ushindi. Hallelujah. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always
Make all grace abound towards that I having all sufficiency
in all things may have an abundance for every good work.
things may have an abundance.
Itakuwa sehemu yako hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Now I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. In honor of the grace of God. Amen. Asante. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni wa maana sana, unaenda mbali na hii 2026 itakuwa tofauti sana kwa maisha yako. Chochote ulingojea miaka mingi, Bwana atakutendea. Amen.
Amen.
Ninafikiri ni jambo zuri la kupiga makofi na kumwambia Bwana amepokea. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Kwaya wa kimataifa wapigie makofi mazuri. Kisha naomba tunaweza tukaketi na tuketi vizuri. Kama kuna viti viko mbele yako, vikalie hicho kiti. Bwana atakubariki. Utakuwa umekaa kama kondoo ambaye kuna mchungaji. Na pia yeah, thank you. Wewe ni wa kwanza, si wa mwisho. Asante, Bwana akubariki. Mark chapter 9 verse 15. Mark chapter 9 verse 15. And straightway all the people, when they beheld him, were greatly amazed, and running unto him, saluted him. And he asked the scribes what questions he with them. And one of the multitude answered and said, Master, I brought my son unto thee, which has a dumb spirit, and whatsoever he taketh him, he teareth him, and he foameth, and gnasheth with his teeth, and pineth away. And I spoke to thy disciples that they should cast out, and they could not. He answered him and said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him to me. And they brought him to him. And when he saw him, straightway the spirit tore him, and he fell on the ground and wallowed, foaming, and asked his father, How long is it go since this came unto him? And he said, Of a child. And often it has cast him to the fire and to the water, and to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and Help us. Jesus said unto him, "If thou hast believed, all things are possible to them that believe." Verse 28, when he was come into the house of his disciple, asking privately, "Why could we not cast him out?" Jesus said unto them, "This kind comes forth by nothing but prayer and fasting." Ningependa nisome andiko ingine very shortly. Sorry. Oh, Jesus. Sorry. I want to read another scripture. Tunaijua, I think I can even quote it. It's called Luke chapter 18 verse 1. Nasema, "And he spoke a parable unto them, saying, that men ought always to pray and not to faint." May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Huu mwaka ambao tunajua ni wa neno, ningependa niongee kitu tofauti kidogo kuhusu imani kubwa, the great faith. Na nataka nikumbushe kwamba we said faith, ama Hebrews anasema is a substance of things hoped for, an evidence of things not seen. Na Papa anatupea definition ambao faith is simply knowing God. Ukijua kile kuna mambo ilikuwa inaitwa derivatives, you derive something, but at the end of it all utapata faith is just knowing God, ama ni kumjua Mungu. Na maandiko yanasema wenye haki wataishi kwa imani, ama the righteous shall live by knowing God, in other words. Na kwa hivyo huu mwaka ni mwaka wako wewe kujenga imani kubwa kwa maisha yako. Maandiko yanasema faith comes by hearing and by hearing the word of God. Kusikia na kusikia. Wakati umesikia mara ya kwanza, huenda imani isiumbike, lakini ukisikia mara ya pili na ukisikia tena, kuna kitu huwa kinaumbika ambacho ni imani. Na imani ikiumbika, hiyo ni force ambayo inakuwezesha kufikia mahali ambapo ama kuachieve what you cannot achieve in natural. Hallelujah. Na kwa hivyo kila ambaye ni muumini, kila ambaye ni mpendwa, lazima atembee na imani. Maandiko inasema but without faith it is impossible. Bila imani si ngumu, haiwezekani ukampendeza Mungu. Bila imani haiwezekani tukatembea na Mungu, kwa maana wale ambao wanakuja kwake lazima kwanza waamini hiyo imani, wakuwe na imani kwamba yupo, si alikuwa, na kwamba he is a rewarder of those who diligently seek him. Na kwa hivyo imani inaanza pale. Hata mtu yeyote ambaye ni believer lazima akuwe na imani, sababu amekuja kwa Bwana. Na sasa hivyo kama iko hivyo, hata yule ambaye amekuwa ameokoka miaka mingi ni lazima ajenge imani yake kama ataona Mungu kwa maisha yake, na ijenge ikuwe thabiti, ifanye kazi, si ile ya kusema, iwe na results kwamba hii nimeamini Mungu, hii na itafanyika. Hiyo unajua kile ambacho unasema si kubahatisha. Unasema namuombea huyu. Nakumbuka hiyo miaka michache, I think around 2017 hapo. Huyu pasa alibariki, alikuwa pia si pasa huo wakati. Tulikuwa tunaenda tunaombea watu pale Makadara wakiwa kwa oxygen. Lakini ilifika mahali tukazoea. Ikiwa hata ukimwombea kwa oxygen hatuna shaka atatoka. Sababu mwanzo mwanzo ulikuwa na shaka. Lakini ukienda ukirudi unaambiwa hata kwa next week amepona, ako around ama amekuwa discharge. Na sasa siku moja akasema hata huyo nimemwombea sina shaka. Akasema shaka iliisha. Hiyo ni imani ambayo Mungu anataka utembee nayo. Kwamba ukisema naamini Bwana kwa hii pesa, si kusema tu, unamwamini na inakuja. Ukisema naamini Bwana nitapata hicho kitu, kinakuja kweli kwa wakati wake. Na kwa hivyo hiyo imani si kusema tu, inaumbwa ama inapokewa na mtu, ni mtu anajenga kupitia kusikia na kusikia. Uende you can create the environment ambao utasikia na usikie neno la Bwana. Utaisoma ndio usikie, si kusikia na masikio tu. Unaweza ukaisikia na uisikie in the spirit. Unaweza sasa ukajinenea, ukaimeditate mpaka ikafanya kazi kwa maisha yako. Na Na kwa hivyo hiyo imani ukisoma Hebrews inasema by faith, inaongea all the generals of God. Haisemi kwa mambo mengi, inasema by faith Rahab aliokolewa, by faith Abraham, by faith Noah, by faith wote ambao tunawataja kwa Biblia yote, by faith Daniel, by faith David. Huenda isiwaseme hivyo, lakini nasema wengine walikumba simba, wengine they overran kingdoms by faith. Hawakutumia kitu kingine. Na hiyo imani bado iko duniani, haijaenda mahali popote. Hiyo imani bado iko hapa, na wewe uko na advantage kubwa, uko na Roho Mtakatifu. Huo wakati hawapo wamejazwa wengine, lakini sisi maandiko ndio inasema inangojea all the creation for us to manifest. Lakini kama tutadhihirishwa ama tutadhihirika, ni lazima imani yetu ikuwe, tujenge imani ambayo itatupea ule uwezo. Haleluya. Na maandiko inasema hivi kwamba huyu Bwana alileta mtoto wake kwa Yesu, na alipomleta kwa Yesu aponywe, akapata wale walikuwa pale ni the disciples ama wanafunzi wake, na akawaelezea hali ya mtoto, na wakaanza kufukuza ile pepo ambayo alikuwa na kifaa kwa mtoto, na wakajaribu na ikashindikana. La Yesu alipokuja akapata kuna mizozano, kuna majadiliano, na akawauliza mnaulizana nini na wao? Na wao wakajibu, akamwambia mmoja kwa makutano akajibu akamwambia, nimeleta mwanangu kwako akiwa na pepo ambao ni ya kifaa, lakini wanafunzi wako wameshindwa kumtoa. Yesu akauliza, akamjibu akasema, enyi kizazi kisichokuwa na imani, nitavumiliana na nyinyi mpaka lini? Hiyo inakwambia nini? Tayari hii pepo inakwambia imani inasababisha mambo kutendeka. Haleluya. Na kisha akasema aletewe mtoto, na akakemea pepo. Maandiko inasema mtoto akaanguka, na Yesu akamshika mkono akamuinua. Lakini akamuuliza imemsumbua kwa muda gani? Akamwambia tangu utotoni, limejaribu kumweka kwa moto, limejaribu kumzamisha kwa maji. Na akamwambia kama unaweza nisaidia, nisaidie. Yule Yesu akamjibu akamwambia yule bwana, bora ukuwe na imani. Nataka tushike hiyo, that is the verse I was going. Akamwambia bora ukuwe na imani, na akamwambia kwa wale wote ambao wanaamini mambo yote, si mambo kadhaa, mambo yote. Ile hali ambayo unaona kana kwamba kwako ni mlima, mambo yote wale ambao wanaamini inawezekana. Na kwa hivyo yule bwana akalia akamwambia, ninaamini, na mahali ambapo sina imani, saidia imani yangu. Yesu ako tayari kutuonyesha rehema kama vile alimuonyesha huyo bwana, lakini kuna nafasi yetu ya kuwa na imani kwamba Bwana, tuna imani jambo itatendeka. Tuna imani, na si kusema ni kuijenga kupitia kusikia na kusikia neno la Bwana. Na maandiko inasema alipomwambia hivyo, alipoona imani yake, ama alipomwambia na akamwonyesha, akamwambia niko nayo na kama sina nisaidie mpaka ifike ile kapasi unataka. Imani hiyo ilikuwa inatosha kusaidia huyu baba. Miaka yote ukisikia tangu utotoni, inakwambia huyu that son was a grown up, ama alikuwa na miaka kadhaa. Jambo ambalo lilikuwa limemtesa miaka yote, lilikuwa linaashiria kutamatisha hatima yake, kwa sababu ya imani ikaondolewa. Naamini walikuwa wameenda hospitali nyingi, naamini alikuwa amejaribu mambo mengi, lakini akaambiwa kile ambacho kinahitajika hapa sio hekima ya madaktari, si hekima ya mambo mengi, ni force inaitwa faith. Kile ambacho wengine tunahitaji ili mambo yako yabadilike ni force inaitwa faith, kwamba God, I know you are able to change this situation. I know you are able. Ukisema and God is able, reflect it, honor the ability of God. Na kwa hivyo huyu bwana ambaye alikuwa anaonekana, nafikiri watu walimwambia huyu mtoto wako sahau, acha akaenda kifafa maisha yake, hii haijawahi tibiwa. Lakini Yesu alipoletwa kwa Yesu, Yesu akamwambia imani ndio inahitajika. Kwa lugha nyingine anamwambia hata hawa wakati anasema all faithless generation, anamaanisha kwamba ile pepo wameshindwa kutoa sababu imani ilikuwa inahitajika na hawakuwa na imani. Na sasa anamwambia huyu bwana, bora uwe na imani.
Ambaye ni baba ya mtoto. Na yule baba akamwambia niko na imani, na kama sina nisaidie, kwa sababu pengine sijui inahitajika kiasi gani. Nataka uone jambo hapo. Hii imani ambayo anamwambia akuwe nayo, ama watu wengi ambao Yesu aliwasaidia, ama wengi ambao alibadilisha maisha yao, alikuwa anawaambia your faith. Kwa hivyo wakati unakuja mbele za Bwana, kuna kitu you have to present something ili upokee, ambacho ni faith. Hauwezi ukaja bila imani, ni ngumu. Hauwezi ukampendeza, acha kupokea bila imani. Hauwezi ukapendeza Mungu bila, acha kupokea kumpendeza. Lakini kuna nafasi ya kumpendeza ndio upokee. Yaani ndio capacity ama ndio means. Ni sawa na mtu anataka kupokea kitu na mkono amekuja ama hana mkono. Unless yaani hiyo imani tunaonyeshwa vile iko na uwezo. Na kwa hivyo wale baada ya pale maandiko yanasema wakamwendea Yesu, wakamuuliza mbona hatujaweza kufukuza ile pepo? Sikusikia hapa. Hao wapendwa walikuwa hapo nyuma, ama wakati mmoja wameambiwa enendeni mkahubiri Injili, na walipoenda mapepo yote ikawatii. Na kwa hivyo wakafikiria vile tulifanya hata itakuwa rahisi, lakini wakapatana changamoto. Nakwambia hivi kwamba kile ambacho ulishinda jana usiende na same formula. Kila siku kuwa na mafuta mabichi, kila siku jilodi upya. Ile breakthrough ulipata jana, leo jilodi tena ukapata ingine kubwa kuliko ile. Kama ulipata breakthrough kwa biashara, usiseme kama as you reflect on yesterday's victory, pia jijaze leo, then you reflect. Usiseme hiyo itaendelea hivyo hivyo. Kila siku, kila siku maandiko yanasema the mercies of the Lord are new every morning. Rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi, na ni mpya ili zikuinue maisha yako. Sema amen.
Amen.
Acha nikuonyeshe maandiko yanasema in Luke chapter 18 kwamba watu men ought to pray always and not give in ama not cease. Wanafaa kuomba kila wakati bila kukoma. Hii inakwambiaje? Kwamba maombi na imani ni kama twins zinaenda pamoja. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atasema ako na imani bila kuomba. Hakuna mtu ambaye atasema ako na imani bila kuomba kila siku ama kuwa mtu wa kuomba kwa maombi kabisa. The only thing, na nafikiri kwa Biblia Yesu alisema ifanyike continuous, ni maombi nafikiri. Ile ingine ni the book of the law. Lakini napenda hii ya maombi, anasema without ceasing, kila wakati uombe bila kukoma. Na akapeana mfano akasema huyu mama ambaye alikuwa ni mjane, alikuwa anaendea mtu ambaye hamchi Mungu, lakini sababu ya ile consistency kwamba hata kama sikuhudumiwa bado najua nitapata jibu, hata kama sikupewa jibu zuri najua leo ni siku yangu. Anaenda anafukuzwa, anarudi kesho yake, imani inamsukuma, anarudi tena, anamwambia nimekuja. Na kuombea kwamba huu mwaka utakuwa na hiyo imani sugu. Hautasema hii nimeombea ikashindikana, utasema hii jambo lazima itendeke, haina option nyingine. Na kwa hivyo imani itakuwezesha kupokea yale mambo ambayo kwa uwezo wako. Kama si imani, kama angekuwa na imani atapokea, huyu mama angeenda. Na ndio maana Yesu anamalizia hiyo story akiuliza, lakini je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani? Inaanza na maombi. Na then I think verse 8 somewhere inasema, lakini mwana wa Adamu atakapokuja ulimwenguni atapata imani. Kwa hivyo kukuonyesha kwamba imani na maombi zinaenda pamoja. Kama uko na imani utapata kitu, ama utaomba uwezi. All prayer should be made in faith. Hauwezi omba bila imani. Amen. Na kwa hivyo kama utajua, utajenga imani yako kiasi kwamba ukiomba you pray effectively na unapokea matokeo. Na hata nikuonyeshe jambo. Hii huu mwaka wale ambao wataona utofauti kwa maisha yao ni watu ambao kitu ya kwanza wako na imani kubwa. Imani kubwa itakuhakikishia kuamini kwamba siwezi nikakaa ile level nilikaa 2025, lazima nibadilishe level. Utaamini kwamba ile kiwango nimekaa huu mwaka, maisha yangu yataenda upeo mwingine. Au utaangalia the circumstances. Wale ambao wanainukaga huwa waangalie yale, most of them huwa wanaamini kwamba naweza nika.
Mambo yanaweza akabadilika kutoka hapa, na wanakuwa na that burning desire to change things. As you pray and you build faith, utaona opportunity uta exploit, then itakuwa ya baraka kwako. Lakini bora tuko unafanya the same thing. Hata maombi tuseme uombe ile level 2 uliomba mwaka jana, most likely utapokea matokeo yale yale. Lakini ukiazimia na uweke utofauti, hata viwango vyako vitabadilika mahali popote. Kila mahali unahitaji kubadilisha itabadilika, sababu ya imani na maombi. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo huyu baba alikuwa ameteseka miaka mpaka alipochukua hatua, na alichukua hatua kwa sababu alikuwa na imani. Na alipochukua hatua, hata wakati ambapo mambo yanakaa kama haiwezekani, Yesu alipokuja akajua msaada wake umefika, na mtoto wake akapona kabisa maisha yake yote, sababu amekuwa na imani. Currency is a currency to buy, imenunua uponyaji. Na kwa hivyo look, huyu mama pia sababu ya imani na consistency. Imani itakupea kitu inaitwa consistency. Nilikwambia hivi, this book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night, that you may observe to do. Nikakwambia kule kumeditate ama kutafakari ni hata kama uamini jambo na uanze kulisema, at the end utaanza kuliamini. Na hiyo imani ikiumbika, utachukua hatua, na ukichukua hatua, hiyo ndio inaitwa action. That is observing to do. After kuhakikisha kile ambacho umeamini, then you can do it. Na ukianza kuchukua hatua ambayo ni action, unapokea matokeo. Na ukipokea matokeo inakupea ushindi wa kwanza ama success. Then as you repeat that process, inakupea success ingine na ingine. Na zikiendelea zinajenga kitu inakuwa kustawi sana. Amen. Na kwa hivyo huu mwaka jambo moja nitakuombea ni consistency. Wale ambao wanaenda mbali, si mtu anafanya jambo mara moja. Ni mtu ambaye anaifanya inampea matunda, anarudia tena. Yeye alifanya biashara nyingine wengine, akiuza pesa kidogo tu anasema ya leo imetosha, anafunga kazi. Kwa hivyo huyu si mtu anaenda mbali. Ama akiuza ikiwa nzuri leo, kesho hatakuwa ako na pesa ya kutumia, kisha ndio atakuja. Lakini wale ambao wanaenda mbali, ni daily basis, niko pale. Leo imekuwa nzuri, kesho narudi, sababu kuna mahali anaenda. Ako na focus, si mtu anaangalia hapa. Na mimi naombea kila mtu wa Nyali West, utakuwa focus kwamba huu mwaka Bwana ninakuhitaji kila mwezi, kila siku, na unaenda na ukiwa umejijaza mafuta kwa maombi, na utaona vile Mungu atatenda kwa maisha yako huu mwaka. Sema amen.
Amen.
Imani yako isiumbe, imani yako isipungue, hata mambo yakikaa kana kwamba hayafanani, hayaonyeshi mfano. Imagine kama huyu mzee angesema mmeshindwa kutoa pepo, acha nipeleke pepo mtoto wangu nyumbani na pepo yake. Lakini alikuwa pale na imani, na wakati nikaa hata walianza kuzozana, kwa nini aende nyumbani? Lakini in that process inakaa kana kwamba wataka kupigana sababu wameshindwa kumponya. Yesu akafika na akapata muujiza wake. Ndio inakwambia kwamba usikate tamaa haraka, hata kama jambo linakaa halina mwangaza, iwekee imani kubwa na viongezee maombi kwa wingi, na utaona ikitendeka. Usiseme imekaa miaka na miaka haiwezekani. Yesu napenda hii statement, kwa wale ambao wanaamini mambo yote. Sikia, si ya wale ambao wamesoma sana, si ya wale ambao wanaufahamu sana, si ya wale ambao wana connection sana, si ya wahubiri. Kwa yeyote ambaye huamini, mambo yote inawezekana. Mambo yote ina include mambo yote, iwe ni hali gani, iwe ni ugonjwa, iwe ni umasikini, iwe ni jambo ambalo unaamini Mungu, hata ukimwamini anything, bora wale ambao wanaamini mambo yote inawezekana. Amen.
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 The only thing, ama ile verse ingine inaingia in my spirit inasema mambo yote inawezekana. I think iko Luke chapter 1, sit verse 37. Anasema with God nothing shall be impossible. With God, kwa Mungu hakuna jambo ambalo Itakuwa haliwezekani. Na kwa imani kwa wale ambao wanaamini mambo yote yanawezekana. Amen. Kwa hivyo ukiwa na imani, have faith in God. Na huu mwaka ukuwe na imani ambayo ni kuu, si imani kidogo. Kuambiwa nimekupea jengo na imefungikana, itahitajika imani kuu ndio uchukue hatua. Si wajua watu ni kama watu tunaiona tu in face value, lakini ilichukua imani ili kutenda hata kwenda. Na wewe huu mwaka itachukua imani kama kuna mambo makubwa Bwana atafanya kwa maisha yako. Amen. Simama kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukasaidie imani yangu ikathibitike, ikawe kuu ndani yako, ikaniwezeshe kupokea mambo makubwa mwaka huu, yale ambayo nimetarajia miaka. Natangaza ya kwamba kwa sababu ya imani huu mwaka yatatendeka kwa wepesi, yakatendeke hii Januari, milango mikuu ikafunguke huu mwezi wa kwanza kwa maisha yangu, ikafunguke hii juma ya leo katika jina la Yesu Kristo. Milango mikuu ikafunguke siku ya leo kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Sema yale nimengojea miaka mingi ikaanze kuja hata siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sema nayaita kwa imani, yakanje kwa maisha yangu, yakanje kwa mikono yangu, na yale ambayo ni ya kuanguka kwa sababu ya imani na yatangazia yakaanguke. Sema madhabahu ya kunihangaisha ukaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Sema waovu mkikusanyika kwa njia moja, msambaratike kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja tangaza mambo makadhaa yale ambayo ni mazito. Tangazia kila ngome kuanguka, tangazia mambo ambayo yamekuzuia yakaanguke kwa jina la Yesu. Siku ya leo hayana nafasi kwa maisha yako. Kila ngome ambazo zimesimama Bwana, kila watu waovu ambao wanakusanyika kuzuia wapendwa, kunizuia, kuzuia kanisa, na wasambaratisha kwa jina la Yesu, kulingana na neno la Bwana. Bwana, njia zao ziwe giza na utelezi, kila nguvu za giza zitawanyike kwa njia saba. Madhabahu ya magonjwa vunjika in the mighty name of Jesus. We go, God Almighty, every good and perfect gift to come our way, every blessing we got to come forth, itazuilika kwa jina la Yesu Kristo. We give you glory, we give you honor. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Sema amen ya nguvu. Amen. Ukawa na siku kubwa ya upenyo mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako nzuri, tunaweza keti. Fungu la kumi, special seed. Hapa sisi wote we are tithers, tuko watu wa kutoa fungu la kumi, na hiyo itatuletea baraka kubwa. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill 991070, account ni 2A Nyali West. Na Bwana atabariki maisha yako sana sana, atakufanya wa kwanza na si wa mwisho, atakufanya kichwa wala si mkia. Hiyo ni sehemu yako mwaka wa 2026. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, asante, bariki kila mmoja na upanue mipaka yake, ukainua watu wako pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Siku ya leo kwa baraka kuu kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana naye Bwana akubariki. Tangazo moja ni kwamba leo ni siku ya PBG.